Yes, mambo vipi mdau mkubwa wa Habari Kwanza? Kuna habari ambayo imetufikia nasi kama kawaida yetu tunaisogeza kwako upate kuifahamu. Hii inamhusu bidada ambaye yuko zake nchini Marekani, maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, wa kuitwa Mange Kimambi. Sasa leo hii kupitia vyombo vya habari, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ameweza kusema kwamba kiama chake kimefikia ama ukomo wake uko karibu kufikia, baada ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari kuhusiana na yeye bidada Mange Kimambi kutoa maneno yake kwenye mitandao ambayo kwa namna moja au nyingine serikali inasema ni maneno ya kichochezi. Yes, pata kusikia kwa IGP Sirro, lakini baada ya hapo wewe kama mdau unaweza kuacha maoni yako hapo chini. Unahisi serikali iko sahihi ama unahisi Mange Kimambi iko sahihi kwa kile ambacho anakifanya? Mimi sijui, lakini unaweza kuwa unajua. Dondosha comment yako hapo chini.
Waandishi wa habari mjini Iringa, mkuu huyo wa polisi amesema jeshi hilo linatambua uvunjifu wa sheria ya makosa ya mtandao yanayofanywa na mwanadada huyo maarufu mitandaoni, ikiwemo kutoa machapisho mbalimbali ya matusi na kashfa kwa serikali na viongozi wake, lakini kwa sasa hawezi kusema ni hatua gani zinachukuliwa dhidi ya mwanadada huyo anayeishi nje ya nchi.
Ninachosema ni kwamba mimi unajua kwenye kazi hii ya upelelezi huwezi kudisclose, huwezi kila kitu kuweka, au sio? Unajua anavunja sheria ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunafanya nini? Siwezi kusema.
Aidha, IGP Sirro amesema jeshi hilo halitawavumilia maafisa wa polisi na askari wanaowasaidia watu wanaofanya unyanyasaji kwa watoto kwa kuwafanyia vitendo vya ubakaji na ulawiti ili kukwepa mkono wa sheria, huku akiwataka wananchi wanaohisi kutotendewa haki katika kushughulikia makosa ya aina hiyo kupeleka malalamiko yao kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine.